Kwingineko, maafisa wa usalama wa vikosi mbalimbali wakiongozwa na mamlaka ya NACADA walivamia maeneo matatu ya burudani kaunti ya Kirinyaga na kunasa kiwango kikubwa cha pombe haramu. Maeneo yote matatu ambayo yalimilikiwa na mfanyabiashara mmoja wa vileo aliye na ushawishi mkubwa katika kaunti ya Kirinyaga yalivamiwa kwenye operesheni iliyokuwa imepangwa. Pombe hiyo haramu ilikuwa imewekwa kwenye chupa zilizokuwa na nembo bandia ya mamlaka ya KRA, huku kiwango kikubwa cha pombe iliyonaswa kikiwa kimeharibika na ni hatari kwa matumizi ya binadamu. NACADA imeahidi kuendeleza na msako huo hadi kwenye kaunti jirani ili kuwanasa wote wanaojihusisha na biashara ya pombe haramu.
We found some of the alcohol being sold here is allegedly expired. The ones that had KRA stamp, we could not verify the content because it was unverifiable from the system. We suspect that most of the alcohol that is there is contraband, and the respective agencies that are charged with that responsibility are taking samples to ensure that we verify what the content is. The process you see here is a continuous exercise that followed the proclamation by His Excellency about fighting this illicit alcohol in the country, which has caused a lot of carnage to our people. For a very long time, we've been arresting the retailers. Now we are going up the food chain, and we have sufficient intelligence to ensure that we obliterate this nefarious enterprise being perpetrated by unscrupulous business people who are intended on harming Kenyans.
Ni afueni kwa wanafunzi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga.